Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, habari ya wakati huu, habari ya majukumu ya muda wote ambao ulikuwa unashughulika na majukumu yako. Ni wakati mwingine tena mwafaka tunapokutana tena katika kipindi kizuri kipendacho kipindi cha Afya na Raha, kinachokupa fursa kujifunza mambo mbalimbali, lakini pia wewe mwenyewe uchukue hatua za kuweza kuthubutu kuweza kufuata maelekezo yanayoelekezwa katika afya. Mara kadhaa tumedumu kusema kwamba afya ndio muhimili na msingi wa maisha yako na maendeleo ya familia yako, wewe mwenyewe na wanaokuzunguka. Afya yako ikiwa na mgogoro, basi unaweza ukaleta madhara katika mwili wako, lakini pia kwa wale wanaokuzunguka, hasa wakiwa wanakuhudumia. Badala ya kwenda kuzalisha fedha, basi wao wanakuhudumia wewe, kwa kuwa tu umekiuka taratibu za afya. Sasa ndio wakati mwafaka wa kuweza kujifunza mengi katika kipindi kizuri ukipendacho, kipindi cha Afya na Raha hapa Hope Channel Tanzania ndio ambacho kinakuletea kipindi hicho. Na siku ya leo tena nipo na Bwana Bulebe Magesa. Wakati fulani tulikuwa naye kwenye kipindi kilichopita, bila shaka tumejifunza mambo mengi, lakini tena leo tupo naye hapa. Leo tutakwenda kujadili nini? Baki hapo hapo. Bwana Magesa, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Naam, leo tutazungumzia swala zima kuhusiana na umuhimu wa maji katika mwili wa binadamu. Mwili wa binadamu kwa nini unahitaji maji? Je, maji haya yanatoka wapi? Chanzo chake ni kipi cha maji yanayohitajika kwenye mwili wa binadamu? Kwa kiasi gani, kwa kiwango gani, kwa ubora gani ambapo tunahitaji maji haya, ndipo ambapo tutaweza kufahamu hapa siku ya leo. Kwa hiyo hebu tuende kwa pamoja. Naam, tukiwa tunazungumzia swala hili hapa la maji katika mwili wa binadamu na umuhimu wake, tunamaanisha kitu gani? Kwanza, maji ni nini kwenye mwili wa binadamu? Tunafahamu kuna maji ya kisimani, mtoni na vitu kama hivyo, lakini kwenye mwili wa binadamu maji ni yapi yanahitajika? Chanzo chake ni nini? Utatuambia. Karibu sana.
Asante sana. Naam, nikushukuru sana Mr. Karia. Naam, tunatumaini mwisho wa kipindi kwa wasikilizaji watakuwa wamejifunza vitu vingi sana kwa tutakapofanya uchambuzi yakinifu kuhusu swala zima la maji katika miili yetu.
Ndio.
Kama tunavyofahamu, maji ni uhai. Maji ni chanzo cha uhai. Kwa hiyo unapozungumzia maji katika mwili wa binadamu ni tofauti kidogo na unapozungumzia maji katika vyanzo vingine huku nje. Japokuwa mwili wa binadamu unategemea vyanzo vya nje, lakini kwa kawaida kuna namna ya kipekee ambayo mwili unayatunza ya maji na kuyafanyia michakato yake.
Ndio.
Kwa hiyo tunapozungumzia maji katika mwili ni kiwango cha maji ambacho kinahitajika kwa kiasi fulani ili mwili uendelee kufanya kazi zake vizuri. Na kwa sababu binadamu tumegawanyika, tunapishana ukubwa wa miili, tunapishana jinsia, tunapishana shughuli tunazofanya kila siku. Kwa hiyo kuna mahitaji ya maji kulingana na kila mtu alivyo. Kwa hiyo mahitaji yako ya maji yaweze kufanana na mtoto mdogo. Na kwa wastani wanaume wana maji mengi kuliko kina mama au kuliko watu wa jinsia ya kike.
Wana maji mengi ama wanahitaji maji mengi?
Wana maji mengi lakini pia wanahitaji maji mengi.
Kwa nini?
Kwa hiyo ninaposema wana maji mengi, kawaida unapomwangalia mwanaume, mara nyingi wanaume hawana mafuta mengi, wana misuli, nyama nyingi kuliko mafuta. Kwa hiyo ile sehemu ya misuli mara nyingi inabeba maji kuliko vitu vingine. Kwa hiyo ndio maana nasema wanaume wana asilimia kubwa ya maji. Na kwa kawaida mtu yote, mtu mzima ana maji kuanzia asilimia 50 hadi 75 katika mwili wake. Yaani ukiuchukua mwili wako ulivyo, ukauangalia vizuri, ukatoa ile sehemu kavu yote ya mwili, zile seli na kila kitu, asilimia 50 hadi 75 ya mwili wako kinachobaki ni maji. Kwa hiyo kuanzia ndani mpaka nje, hata katika ngozi yako hii ina maji, seli zako zina maji. Ndio. Kwa hiyo nikasema kwamba kina watu wa kiume, jinsia ya kiume wana maji mengi kuliko kina mama kwa sababu kina mama wanakuwa hawana misuli mingi ukilinganisha na wanaume. Kwa hiyo utunzaji wa maji unakuwa ni kidogo ukilinganisha na wanaume. Lakini hata pia mahitaji ya wanaume ya maji ni makubwa ukilinganisha na kina mama kwa sababu shughuli zao mara nyingi zinahusisha kazi za nguvu ambazo wanajikuta wakitoa jasho, kwa hivyo wanapoteza maji. Kwa hiyo kwa kutoa jasho wakipoteza maji pia wanahitaji kuweka maji mengi kwa sababu miili yao ilitengenezwa kwa namna ambayo inahitaji maji mengi. Lakini kwa namna pekee pia unaweza ukashangaa, lakini watoto pamoja na kuwa na miili midogo wana asilimia kubwa ya maji kuliko watu wazima.
Hili likoje?
Naam, watoto wanasadikika kuwa na maji mengi kuliko watu wazima kwa sababu michakato ya mwili inafanyika kwa uharaka zaidi. Mtoto anapokuwa mdogo anakuwa na shughuli nyingi. Hata upumuaji wake uko haraka, msukumo wa damu yake uko haraka, shughuli zake hajatulia, anafanya shughuli nyingi nyingi sana. Kwa hiyo anapoteza maji mengi, lakini pia anaweka maji mengi. Lakini kwa sababu mtoto pia bado anakuwa na misuli mingi ambapo bado hajaweka mafuta ya kutosha katika mwili wake, kwa ile sehemu kubwa inakuwa ina maji.
Ndivyo ilivyo
Mtazamaji, bila shaka umeendelea kupata kitu fulani hivi kuhusiana na umuhimu wa maji katika mwili wa binadamu. Kama ndio unajiunga nasi, nipo na Daktari Bulebe Magesa. Huyu ni daktari mwanafunzi kutoka chuo cha Kampala University kwa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Tulikuwa tunazungumzia umuhimu wa maji katika mwili wa binadamu. Kumbe mtoto mdogo anahitaji maji mengi na ana maji mengi kushinda mtu mzima.
kuliko mtu mzima.
Tuendelee kusonga mbele.
Naam. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi lazima tuvifahamu tunapozungumzia maji. Nilisema hapo awali viwango vya maji vinapishana kulingana na shughuli anazofanya mtu. Kwa hiyo wale watu ambao wanafanya mazoezi makali sana, kwa mfano wale wanaokimbia riadha, watu wanaofanya mazoezi makali ambao wanachosha mwili na kusababisha jasho kutoka kwa wingi, watu utakuta wanakuwa na mahitaji makubwa ya maji. Lakini hata hivyo miili yao imeshatengenezwa kwa namna, imeshajitengenezea mazoea kwa namna ambayo inahifadhi maji mengi kwa ajili ya zile shughuli zao. Kwa hiyo mtu anayefanya mazoezi mengi lazima atahitaji maji mengi kuliko mtu ambaye hafanyi mazoezi mengi, kwa sababu yeye hapotezi maji. Lakini pia watu wenye kwa mfano tumesema wanaume wana maji mengi, lakini hata pia wanaume wanapishana. Kuna wanaume ambao wana miili mikubwa zaidi, lakini hapa nazungumzia sasa mafuta.
Ndio.
Kwa mfano ukuta mwanaume ana kiwango kikubwa cha mafuta, tofauti na mwanaume mwingine, utakuta mwenye kiwango kikubwa cha mafuta ana maji kidogo, tofauti na yule mwenye kiwango cha mafuta kidogo atakuwa na maji mengi. Kwa hiyo hata pia muundo wa mwili uta determine ni maji kiasi gani ambayo anatakiwa kuwa nayo mtu. Lakini watu wengine wenye maji kidogo zaidi ni watu wenye uzito mkubwa kupita kiasi, au watu wanene, kwa sababu zile sehemu zao za misuli baadaye zingekuwa na misuli, mafuta yanakuwa yamechukua nafasi kubwa. Kwa hiyo mahitaji yao ya maji yanakuwa ni kidogo. Kwa hiyo unaweza kuona mtu ana mwili mkubwa lakini mahitaji ya maji kwake bado ni kidogo.
Kuna lingine ambalo lilijitokeza kwamba kweli mahitaji yake ni kidogo. Haya mahitaji yanaamua mwenyewe ama mwili ndio unaohitaji? Maana kuna watu wengine ni wanene kama unavyozungumza, lakini wanakunywa maji kweli kweli, wanatumia maji kweli kweli, na tushaaminishwa kwamba mtu mnene ana mafuta mengi kwenye mwili wake. Sasa hili likoje?
Sawa. Tunaposema mwili unahitaji maji, mwili ni mashine ambayo inajiendesha yenyewe, ni kama automatic machine. Kwa hiyo utakapokuwa na shida ya maji, mwili utakwambia, na mwili una viashiria vyake mbalimbali kwamba tumepungukiwa maji, tunaomba tuletee maji huko. Kwa hiyo seli za mwili zinapopungukiwa na maji zina dalili mbalimbali. Kwa mfano, unaweza kusikia kiu kubwa, hiyo itaonyesha kwamba tayari una uhitaji wa maji.
Ndio.
Na kitaalamu inapofikia mtu mpaka anasikia kiu, inamaanisha kwamba ameshapoteza kuanzia 2% mpaka 3% ya maji. Na hii ndio sababu tukiwa tunaongea na tunashauri kwamba jitahidi unywe maji kabla hujasikia kiu. Kwa sababu hadi kuja kusikia kiu ni kwamba seli zako zimeshaona upungufu wa maji, kwa hiyo zinakupa taarifa kwa njia ya kiu kwamba bwana Karia, tuongezee maji kidogo, tuna upungufu huku. Kwa hiyo kufikia hatua ya kupata kiu umeshapoteza kiwango fulani cha maji. Kwa hiyo mwili wenyewe utakuongoza ni kiasi gani cha maji unataka. Naam.
Twende taratibu katika hili hapa ambalo umelizungumzia. Hivi mwili unahitaji maji kiasi gani kwa siku?
Naam.
Kwa sababu kuna mtu mwingine kutokana na mazingira ya Dar es Salaam yatakuelekeza tu, yani hata kama upendi kunywa maji utakunywa tu kutokana na vile ambavyo hali ilivyo ya Dar es Salaam, ni joto.
Ndio.
Upo kwenye maeneo ambayo uko kwenye nyanda za juu kusini huko kuna baridi, kaskazini kule kuna baridi.
Naam.
Sasa kuna mtu ambaye mpaka apate kiu ndio anakunywa maji. Sasa hili ndilo ambalo linanipa mkanganyiko, yamkini hata mtazamaji naye linamchanganya kwamba je, nisubiri nipate kiu? Lakini pia hata kama sijapata kiu, kwa kiwango gani natakiwa, kwa mfano kwa siku natakiwa ninywe maji kwa kiasi gani? Karibu.
Kwa mahitaji ya maji yanategemea kulingana na mtu na mtu. Cha kwanza nisema kulingana na shughuli anayoifanya na kulingana na nini hafanyi. Kwa kawaida kabisa, ukiacha mbali shughuli ambazo anafanya mtu, kwa kawaida lazima kila mtu afikie ile asilimia ya mwili ambayo anahitaji kulingana na mwili ulivyo. Kwa kawaida ni lita 2, 2.5 hadi lita 3. Na kuna wengine wanaenda lita 3.5 kulingana na mahitaji ya mtu.
Kwa siku.
Kwa hiyo angalau usifike chini ya lita 2.5. Kwa kitaalam sasa, maji watu wanatakiwa kutumia maji kulingana na uzito wao. Kwa hiyo kuna watu wa uzito fulani na kuna mahesabu yake ya maji ambayo tukikaa tukapima uzito wa mtu tunajua kwamba kulingana na uzito wake huyu anatakiwa anywe maji kiasi fulani. Lakini kwa uzito wa kawaida kuanzia uzito wa 50 mpaka 70 hapo, mara nyingi ni lita 2.5 mpaka lita 3 kama hana shughuli zaidi, kama ni katika hali ya kawaida.
Mtu ana 77.7.
Mtu ana 77.7 anaanza kunywa maji kuanzia lita 3 kwenda mbele kidogo. Na kuna kanuni chache za kimahesabu tu kidogo ambazo tungekuwa tumekaa pembeni, labda tungefanya mahesabu mawili matatu tukajua kwamba mtu akiwa na kilo kadhaa anahitaji kiwango fulani cha maji. Lakini kuanzia kilo 50 mpaka kilo 70 hapo tunasema ndio uzito wa kawaida kwa urefu wa mtu wa wastani. Kwa hiyo ni kuanzia lita 2.5 mpaka lita 3, ambayo inafananishwa na glasi 8 kwa siku mpaka glasi 12. Ndio.
Mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kusonga mbele. Umuhimu wa maji katika mwili wa binadamu ndicho ambacho tunakiangazia siku ya leo. Nipo na mtaalamu hapa wa afya anatuelekeza na kutukumbusha mambo mbalimbali. Umeelekeza wazi kwamba si vizuri kusubiri kwamba mtu apate kiu ya maji ndio atafute maji ya kunywa, lakini nawaza kwamba kuna watu wanaosafiri. Tumezoea kwamba ngamia yeye ana kihifadhio chake cha maji, lakini binadamu hana.
Ni kweli.
Mtu ana safari ya mbali anatakiwa afanye kitu gani?
Naam, nashukuru. Kwa kawaida mwanadamu kuna kiwango cha maji ambacho anatunza kwenye mwili wake, lakini hana store ya ziada ukilinganisha na wanyama wengine ambao wanaweza kukaa kwa muda mrefu bila kutumia maji, akanatumia yale ya kwenye store. Kwa hiyo utakapokuwa na shida ya maji au utakapokuwa na upungufu, maana mwili unahitaji maji ili kuchakata michakato yote ya mwili. Kwa hiyo utakapokuwa kuna upungufu zaidi, mwili unashindwa, unachoka kupita kiasi, kwa sababu tu kwanza ubongo tu unahitaji maji ambayo yanatakiwa katika msawazo, yasipungue wala yasizidi. Yakizidi kuna shida, yakipungua kuna shida. Kwa hiyo utakapokuwa na changamoto ya maji itasababisha matatizo mengi kwenye mwili, sana sana ile michakato ya mwili ambayo tunaita metabolism hazitaenda vizuri, kwa sababu karibia kila kitu ni maji. Kwa mfano tunapoongea hapa, nina maji yananisaidia kulainisha ulimwengu kwa njia ya mate. Ninapokuwa nikikonyeza macho yangu kuna maji. Kwa hiyo nikiwa na upungufu wa maji madhara yake ni makubwa. Kwa hiyo kwa watu wanaokuwa safarini, ni njia nzuri ningeshauri ni vizuri kuwa na chupa yake ya maji na kawa na maji kidogo angalau, hata kama wengine wanakuwa na wasiwasi kwa ajili ya kushuka njiani na kupunguza maji, kwa kulingana na aina ya safari na safari imekaa kwa mtindo gani, unaweza kuwa na chupa yako ya maji ukawa unakunywa kulingana na aina ya safari ilivyo, lakini angalau isipite siku ukiwa hujatumia maji kabisa.
Mwili wa binadamu una hitaji na una asilimia ngapi za maji?
Mwili wa binadamu kwa kawaida inategemea jinsia na shughuli anazofanya mtu, lakini kwa kawaida kitaalam inaanzia 50% mpaka 75%, ambapo kuanzia 50% mpaka 65% ni jinsia ya kike. Katika kama hakuna sababu zingine za kitaalam unakuta unahitaji 50% mpaka 65% kwa kawaida, na wanaume unakuta kuanzia 65% mpaka 75%. Na sasa watoto unakuta wanahitaji 75% mpaka 78%, kama tulivyosema awali kwamba wenyewe unakuta wanahitaji maji mengi zaidi ukilinganisha na watu wengine. Kwa hiyo ndio mahitaji ya mwili wa binadamu, kwa sababu hata hivyo asilimia karibia 75 ya mwili ni maji.
Yamkini vyanzo vya maji katika mwili wa binadamu ni vipi? Na pengine, maana kwa nini nikakuuliza swali hili hapa?
Naam.
Kuna mtu ambaye anapata kiu. Akipata kiu anasema na kiu, ngoja nikanywe soda, ngoja nikanywe juisi.
Soda.
Lakini akinywa juisi ile kiu inakata, hajaonya amekunywa maji ama amekunywa soda. Ndicho ambacho kinakuwa na mkanganyiko hapo kwamba je, vyanzo vyake ni vipi kwa ujumla, vyanzo vya maji katika mwili wa binadamu?
Naam. Vyanzo vya maji ni vingi katika mwili wa binadamu na vingine huenda tukawa watu hatujai kufikiria kama na vyenyewe ni vyanzo vya maji. Mwili wako utapata maji kwa njia mbalimbali. Kwa mfano, njia ya kwanza ambao watu wengi unaweza kuta hawaifahamu vizuri ni chakula tunachokula.
Ndio.
Utakapokula ugali umepikwa tayari una maji ndani yake. Utakapokula wali wako umepikwa vizuri tayari una maji ndani yake. Utakapokula miogo bado ina maji ndani yake, kwa sababu pia imetoka kwenye ardhi ilikuwa inafyonza inajitunzia maji. Kwa maji utapata katika vyakula tunavyokula vigumu vigumu, katika matunda. Utakapokula matunda, muhimu yakiwa matunda mabichi ambayo hayajakaushwa au hayajasindikwa, yanakuwa na kiwango kikubwa cha maji. Kwa katika matunda, kwa mfano tikiti maji au nanasi, lina maji mengi tu ya kutosha. Kwa hiyo hicho pia ni chanzo cha mtu kupata maji na ambacho kitaalam kinaruhusiwa na kiko sawa kabisa. Kwa kuna namna ambapo mtu atapata maji kutoka katika vyanzo mbalimbali, katika chakula, katika matunda. Lakini kitu kingine ni katika vinywaji baridi na vinywaji vya sukari ambavyo tunavitumia kama soda, kama juisi, maziwa na vitu kama hivyo. Vyote vinasaidia kuleta maji katika miili yetu. Lakini namna nyingine ni kwa kuyanywa maji yenyewe sasa, maji yasiyo na kitu, maji kama maji yalivyo. Maji masafi unakunywa. Kwa hiyo hizo zote ni mbinu, ni njia ambazo zinasaidia mwili, ni vyanzo vya mwili kupata maji. Naam.
Na katika hili ambalo unalizungumzia napata changamoto sasa kwamba sehemu ya maji yanayotokana na maji ambayo tunakunywa kawaida na sehemu ya maji ambayo yanatokana, chanzo chake kinatokana na kitu fulani, yanatokana na chakula tunachokula, yanatokana na matunda.
Ni yapi ambayo inahitajika zaidi katika mwili wa binadamu kati ya hizi mbili?
Naam, unapozungumzia maji yanayohitajika katika mwili wa binadamu, mwili wa binadamu umetengenezwa kwa namna ambayo kuna mfumo wa kuingiza na kutoa. Utakapoingiza maji lazima anatoka kupitia mfumo fulani wa mwili ambao uliandaliwa kwa ajili ya kutoa maji. Na tunafahamu kwamba kinachohusika kutoa maji katika miili yetu ni figo zetu. Kwa hiyo unywe maji gani au utumie vyanzo gani vya maji inategemea na aina ya utoaji. Mwanadamu aliumbwa kwa namna ambayo ni ya pekee sana. Figo zake zinahitaji kusafisha maji, kusafisha zile sumu ambazo zinaingia mwilini ili zitoe nje kwa njia ya mkojo. Kwa hiyo vyanzo vya maji ambavyo unatakiwa utumie ni maji ambayo hayatakuja kuathiri mfumo wako wa utoaji taka mwili, kwa mfano figo. Na ndio maana tunashauri vyanzo vizuri vya maji viwe ni matunda na chakula kilichoandaliwa vizuri na maji yenyewe, kuliko kutumia vyanzo vingine kama pombe, maana pia na maji, kama vinywaji vyenye sukari nyingi kupita kiasi kama soda, kwa sababu pia ni zina maji, lakini mbali na maji zina sukari nyingi na baadhi ya kemikali ambazo pia figo itahitaji ifanye kazi kubwa zaidi kuliko inavyotakiwa kwa ajili ya kuvitoa vile. Kwa hiyo vyanzo vya maji sahihi katika mwili ni lazima viwe vyanzo ambavyo havitaleta shida kwenye mfumo wa utoaji taka mwili. Kwa mfano, vyanzo visivyo na sukari nyingi kupita kiasi, kama maji yenyewe, kama matunda yenyewe. Na kama ni lazima mtu atumie kimiminika mbali na maji, basi ni vizuri akatumia juisi fresh ambayo ametengeneza mwenyewe, isiyoongezwa sukari nyingi au isiyoongezwa sukari kabisa, au tukitumia sukari za asili kama asali au vitu vingine mbalimbali.
Naam, ukiwa unalizungumzia hilo umenikumbusha jambo hapa, vile ambavyo madhara gani ambayo yanatokana na kwa wakati gani pengine kama mtu atatumia maji, hatapata maji kwa muda gani anaweza akadhurika, lakini pia ni madhara gani ambayo anaweza akayapata.
Naam, labda nizungumze madhara ambayo mtu anaweza akayapata kwa kutokupata maji ya kutosha au kwa kupungukiwa na maji kabisa. Kuna yale madhara ya awali na kuna madhara mengine ambayo yatakuwa ni ya muda mrefu. Kwa mfano, mtu atakapokuwa amepungukiwa na maji, ubongo wake utashindwa kufanya kazi vizuri, kwa sababu utakapopungukiwa maji, kitu cha kwanza, ujazo wa damu pia utapungua. Ujazo wa damu ukipungua, ina maana kwamba msukumo wa damu hautakuwa mkubwa kufikia zile tishu za ubongo. Ubongo unahitaji uwe katika hali ya msawazo, kuanzia mzunguko wa damu, kuanzia ile hewa safi ya oxygen na kiwango cha maji. Kwenye ubongo pia kuna sehemu mbalimbali za ubongo zinakuwa zinatunza maji. Kwa ubongo utakapokuwa tu umekosa maji ya kutosha, utakapokuwa umepungukiwa, utashindwa kufanya kazi zake vizuri. Kwa mtu anaanza kuchoka kupita kiasi. Lakini changamoto nyingine ya kutokuwa na maji, maji tunajua ndio kilainishi cha mwili. Katika viungo vyetu tunahitaji maji. Katika kinywa tunahitaji maji. Kwa mfano tunavyoongea hivi ulimi unafanya kazi kubwa, lakini tunavyoongea pia tunapoteza maji mengi sana. Kwa hiyo tutakapokuwa tumeishiwa maji ya kutosha, tutashindwa, tutakaukiwa, utasikia kukaukiwa. Kwa mfano kwenye macho ukipungukiwa maji kupita kiasi, macho yanadidimia ndani, baadaye unaanza kupata ile michubuko kwenye macho kwa sababu ya kile kilainishi kimepotea. Kwenye maungio tayari kama ukiwa umepungukiwa maji sana, kile kilainishi kinakuwa kimepotea, kwa hiyo unaanza kupata changamoto za viungo kuanza kuuma. Lakini changamoto nyingine ni ile michakato ya mwili au metabolism ambayo michakato ya kikemikali ya mwili inahitaji maji. Kwa mfano vimeng'enya vinavyotumika kumeng'enya chakula baada ya kuwa tumeshakula vimetengenezwa kwa maji. Kwa hiyo unapopungukiwa maji inaweza kusababisha shida kubwa katika mchakato mzima wa miili yetu. Lakini tatizo moja kubwa ambalo linakuwa ni changamoto sana ni katika figo zetu. Tunajua figo katika utendaji wake wa kazi lazima ziwe na maji. Na ndio maana tunashauriwa kula matunda yenye maji maji mengi, kwa mfano matango, matikiti, na kunywa maji mengi kwa ajili ya usalama wa afya za figo zetu. Kwa hiyo utakapokuwa umepata maji kidogo, ina maana kwamba kiwango cha chumvi chumvi na sukari na madini mwilini kitakuwa kikubwa kuliko kiwango cha maji. Kwa hiyo tunasema concentration, kiwango cha yale madini yakiwa mengi kuliko maji, figo inazidiwa sasa. Ikishazidiwa kwa sababu maji ni machache, yale madini yanaanza kujikusanya katika mfumo wa mabonge mabonge, ndio mtu anapata vitu kama mawe kwenye nini? Kwenye figo, na inasemekana maarufu kwa jina la kitaalamu kama kidney stones. Kwa mtu anakuwa na mawe kwenye figo, na hii ikiendelea ikiendelea sana inasababisha kufeli kwa figo. Kwa figo inashindwa kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo ni baadhi ya madhara ambayo mtu anaweza kupata kwa kutopata kiwango cha maji cha kutosha.
Mtazamaji, bila shaka umeweza kufahamu yale ambayo yanajitokeza kama hutokunywa maji ama kiwango cha maji ambayo unapata ni kidogo. Lazima uweze kuhakikisha kwamba ufuate kanuni za afya. Vile ambavyo uzito wako ulivyo ndivyo ambavyo kiwango chako cha maji kinahitajika.
Masuala ya kitaalamu haya lazima uweze kujifunza, yani hakuna namna uweze kujifunza ili uwe salama. Usipojifunza basi afya yako itatetereka. Bwana Mulebe, tukiwa tunaendelea kulizungumzia swala zima la umuhimu wa maji katika mwili wa binadamu, tumeweza kuona vyanzo vya maji, lakini je, maji ya binadamu yanatoka vipi yale ambayo hayahitajiki kwenye mwili wa binadamu?
Naam, kuna aina mbalimbali za mwili kutoa maji, na njia ya kwanza ambayo huenda wengi hawaifahamu ni kwa kupumua. Utakapokuwa ukipumua unatoa hewa ambayo ina mvuke, ina uvuguvugu fulani. Ule mvuke nao kwa kutumia pua tu, ule mvuke tayari una maji.
Je, kutumia mdomo
Kwa hiyo kutumia mdomo pia unapoteza maji. Sasa ukitumia pua unapoteza maji kiasi fulani, lakini unapotumia mdomo unapoteza maji mengi zaidi. Kwa mfano watu
hii kwa nini inajitokeza hivi?
Naam, kwa unapotumia mdomo kupumua, unaacha sehemu kubwa ya mwili. Tunasema ile surface area nyingi unaiachia wazi kwenye mazingira yanayokuzunguka. Kwa mfano ulimi huu. Labda nikueleze tu kwamba kuna baadhi ya wanyama wanatumia ndimi zao kama mbwa kupunguza joto mwilini. Kwa hiyo unapokuwa ukitumia mdomo badala ya pua, pua ilitengenezwa kwa namna ambayo ina nafasi ndogo ambayo haiachi ile tuseme surface ya njia ya hewa sio kubwa sana ambayo inaachwa kwenye mazingira ya wazi. Kwa hiyo inakuwa inapunguza maji kwa kiwango kidogo ambacho hakiwezi kuleta madhara kwenye mwili, tofauti na mtu akipumua kutumia mdomo. Na ndio maana watu wa sehemu za baridi, watu wanaofanya mazoezi sana wanaambiwa wasipumue kutumia mdomo kwa sababu watapoteza mvuke mwingi. Au unakuta watu ni waimbaji wanashauriwa kutumia maji mengi sana kwa sababu wanapoimba wanapoteza, ukiimba kuanzia masaa 2 mpaka 3 unaweza kukuta umepoteza ule mvuke tu kafika glasi moja ya maji. Kwa hiyo wanashauriwa kutotumia mdomo kupumua, badala yake kutumia pua. Ikiwa ni lazima utumie mdomo, basi pia lazima utafute namna za kurudisha maji vizuri. Lakini njia nyingine ambayo inatoa maji mwilini ni njia ya jasho. Na jasho kazi yake sio kutoa tu maji mwilini, lakini kazi yake kubwa, tunapotoa jasho tunaupoza mwili. Mwili wa binadamu utengenezwa kwa namna ambayo joto lake halibadiliki kulingana na joto la mazingira. Sio kama wanyama wengine wa baharini ambao joto lao linabadilika kulingana na joto la mazingira. Kwa hiyo kwa mfano sehemu kama ya nyanda za Arusha kule kuta kuna baridi sana, mwili unatakiwa kubakiza joto lake lile lile. Hapa Dar kuna joto sana, mwili unatakiwa kubakiza joto lake lile lile. Kwa hiyo unachokifanya sehemu za joto sana, mwili utajaribu kupoza ili joto lake lisibadilike, inatakiwa libaki pale pale. Kwa hiyo unapoza kwa kutoa jasho. Utakapokuwa umetoa jasho ni njia mojawapo pia ya kutoa maji mwilini. Lakini utashangaa kwamba kwa nini sehemu nyingine watu hawatoi maji, hawatoi jasho. Ni hii ni kulingana na mazingira. Kwa mwili unabadilika kulingana na mazingira. Umeumbwa kwa namna ambayo unaweza ukajitegemea kulingana na mazingira na kuendesha michakato yake. Kwa mfano sehemu za baridi hawatatoa jasho, lakini bado watakuwa na namna nyingine ya kutoa maji, ambayo ndio namna tunaenda kuizungumzia sasa hivi, namna ya tatu. Kwa hiyo tumeona kuna njia ya kupumua kwa mdomo au kwa pua, kuna njia ya ngozi ambayo ni jasho, sehemu za joto, lakini sehemu za baridi na sehemu za joto pia tunatumia njia ya mkojo au haja ndogo.
Ndio.
Kwa hiyo mkojo ni njia kuu ya mwili kupunguza maji. Na kupitia mkojo mara nyingi ndio tunaangalia kama mtu ana upungufu wa maji au ana maji sawa. Kwa hiyo ni njia hizo ambazo nimezitaja zinatoa maji mwilini. Lakini hiyo ni namna ya kutoa maji, lakini pia kuna kutoa maji kwa kupoteza. Kwa mfano, jasho pia inaweza ikapoteza maji, mkojo pia unaweza kupoteza maji, lakini kuna ajali kama mtu anaweza kupata ajali akavuja damu nyingi kupita kiasi. Hiyo ni njia nyingine mojawapo ya kupoteza maji. Kwa mfano, watu wanaokumbwa na ajali zile za ghafla, ukakuta bahati mbaya wamepata ajali kwenye ile mishipa mikuu ya damu inayozunguka katika mwili, damu ikivuja nyingi, unakuta anapungukiwa damu kwa kiasi kikubwa na maji yanapungua, na baada yake unaweza kuta anapata shinikizo la chini la damu. Mgandamizo unakuwa mdogo na damu inashindwa kufika kwenye sehemu nyingine za mwili, na madhara yake inaweza kusababisha hata kifo pia, au ikaharibu ubongo kwa namna ambayo hauwezi kutibika tena.
Kwa maana kwamba maji ni muhimu sana.
Maji ni muhimu sana.
Maji ni muhimu sana, lakini nimeshuhudia watu ambao ni wagonjwa, hasa pengine wanaharisha. Napo inafikia hatua naambiwa kwamba huyu mtu kapoteza maji mengi. Sasa sijajua kwamba hii inakuwaje kwa namna ipi.
Naam. Na kati ya vitu ambavyo vinasumbua watu wanapokuwa wakiugua, upotezaji mkubwa wa maji sio kwa njia ya mkojo, ni kwa njia ya kuharisha. Kwa mfano watoto wadogo wanasumbua na hili tatizo sana. Mtoto mdogo anapoharisha zaidi ya mara 3 au mara 4 anakuwa ameshapoteza maji mengi sana. Na kwa hiyo magonjwa ya kuhara na magonjwa yanayohusisha kutapika Mara nyingi unakuta anapoteza kiwango kikubwa cha maji, na ndio maana wagonjwa wanaoharisha mara nyingi wanachoka sana, na wanashauriwa wale matunda yenye maji mengi, lakini pia wanashauriwa wanywe maji ya kutosha, kwa sababu kuhara kunapoteza maji. Na kwa nini kuhara kunapoteza maji tofauti na choo cha kawaida? Kwa sababu ule mfumo wa mzunguko wa chakula katika tumbo unakuwa umeharibiwa kulingana na wadudu waliopo mwilini au kulingana na tatizo fulani. Kwa hiyo badala ya chakula kikae kwenye utumbo muda mrefu ili maji yafyonzwe yarudi mwilini kwenye seli za mwili, maji yanapitiliza moja kwa moja. Kwa yale maji ambayo yangeenda kwenye mfumo wa mwili kuingia kufanya kazi, kwa sababu ya tatizo la kuhara unakuta yamepitiza moja kwa moja na kutolewa kama kwa njia ya haja kubwa. Kwa unakuta mtu anapoteza maji.
Yamkini tunaweza tukalichukulia rahisi tu mtazamaji swala hili, lakini umuhimu wa maji uko pale pale. Labda daktari, hebu tusisitizie hapo, nini mambo gani ya kuzingatia kuhusiana na swala ambalo tulikuwa tunalizungumzia kuhusiana na umuhimu wa maji katika mwili wa binadamu tukiwa tunahitimisha hivi?
Naam. Umuhimu wa maji katika mwili wa binadamu. Maji yanasaidia kujenga seli za mwili. Seli zetu hivi tunavyoziona na namna tunavyoweza kukaa vizuri ni kwa sababu zina maji. Ni sasa Washimu umechukua mfuko ukauwekea maji, maji yatachukua lile umbo, yataupa mfuko umbo, mfuko utaweza kukaa vizuri. Lakini ukitoboa maji yakatoka, mfuko utazama chini, utadidimia na lile umbo litapotea. Kwa hivi tulivyo na miili tulivyokaa hivi vizuri ni matokeo ya kuwa na maji katika seli zetu. Lakini umuhimu wa maji kwa namna nyingine pia yanasaidia kuweka msawazo wa joto la mwili. Kwa maji ndio yatatusaidia kupoza joto, lakini maji pia yanatusaidia kutopoteza joto, kwa sababu maji ni kipitishi kibaya cha joto. Kwa hiyo kama upo katika mazingira makali sana ya joto, ni vigumu viungo vyako vya ndani kupata madhara ya joto kwa sababu una maji. Kwa maji mpaka aje apate joto yaanze kuhamisha kwenye seli zingine, seli zingine mpaka kufika kwenye viungo vya ndani vya mwili ambavyo ni vya muhimu, inakuwa sio rahisi sana. Kwa hiyo inasaidia kulinda mwili. Lakini kwa namna nyingine maji yanasaidia yanakaa kama kwenye gari kuna vile vitu vinaitwa shock absorber. Gari likipita kwenye mabonde zile springs zinasaidia. Maji pia ni kama shock absorber ya mwili. Ubongo wetu katika fuvu la kichwa umekaa kwa namna ambayo ni kama unaelea kwenye kimiminika fulani hivi. Kwa hiyo watu wanapokuwa katika mizunguko ya aina mbalimbali, michezo na vitu kama hivyo, inasaidia ubongo usijigonge kwenye ile fuvu la kichwa na kupata madhara mengine kama kuvilia damu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maji yanasaidia michakato mbalimbali.
Kwa hiyo nini ushauri wako kwa watu sasa kuhusiana na umuhimu wa maji? Nini ushauri wako? Na ushauri nini kama mtaalamu wa afya?
Naam.
Kwa kifupi zaidi, madam muda si rafiki.
Ushauri ni kwamba tujitahidi kujua ni kiwango gani cha maji tunahitaji kutumia kulingana na mahitaji ya miili yetu. Kama ni mtu wa mazoezi, lazima mazoezi makali lazima afanye 5% zaidi ya matumizi ya kawaida. Lakini vyanzo vizuri vya maji pia tumeona kwamba ni maji yenyewe na matunda na vyakula mbalimbali. Lakini tukitumia vitu kama pombe na vitu kama soda vinakuja na madhara mbalimbali kama kuongeza uzito kupita kiasi, kushusha uwezo wa kufikiri na vitu kama hivyo. Lakini kwa namna nyingine, na nipende kuwatia moyo watazamaji, zoezi la kunywa maji linaweza likatengenezwa kama tabia. Na kitu kizuri ni kujitahidi unapoamka asubuhi, kama unavooga nje ya mwili wako, lazima pia uoshe mwili wako ndani. Kwa hiyo unapoamka asubuhi, jitahidi unywe maji kwanza ya kutosha, angalau kwa glasi mbili watu wanaoanza hadi 3. Taratibu taratibu ukijizoea utazoea. Unausafisha mwili, unaondoa sumu zilizopo mwilini na unaanza siku yako vizuri. Kwa hiyo hiyo itasaidia sana kuweka mwili katika hali nzuri na siku yako utaanza ukiwa na nguvu, wala hautapata matatizo ya kuchoka choka sababu mwili utakuwa tayari una maji ya kutosha.
Afya na Raha inakupa mwangaza, inakupa nuru ya kuweza kufahamu mambo mengi ya kiafya yanayokufanya kwamba wewe uweze kuchukua hatua. Kama utochukua hatua utakuwa umezembea, lakini pia utachukuliwa hatua na magonjwa yatakukabili. Tulikuwa tunazungumzia swala la maji hapa, unaweza ukalichukulia ni rahisi, lakini ni muhimu sana kutumia maji. Nikushukuru sana, asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha katika siku ya leo. Tulikuwa tunazungumzia swala zima la maji hapa. Nilikuwa naye Daktari mwanafunzi Bulebe Magesa, amefafanua kuhusiana na umuhimu wa maji na vile ambavyo yanahitajika katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo ni wewe tu kuchukua hatua, bila shaka utaweza kualika ndugu jamaa na marafiki. Tuungane katika kipindi kijacho. Barikiwa.